Kwa bahati mbaya sana, watu wa Mungu wengi, kanisa linasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wachache sana wanaoelewa kwamba kabla Bwana wetu Yesu Kristo hajaja, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3, iko huduma ya mashahidi wawili ambao watatoa unabii. Sasa wakati dunia hii inaishi katika kipindi cha unabii, watu wa Mungu macho yao na masikio duniani kote wanasubiri huduma ya mashahidi wawe wawili waliotajwa katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3. Hawa manabii, hawa mashahidi wawili aliyowataja Bwana wetu Yesu Kristo, mmoja anaitwa Nabii Eliya, mwingine anaitwa Musa. Mmoja ana roho ya Eliya, mwingine ana roho ile ya Musa. Kwa hiyo kazi ile roho iliyotenda ndani ya Musa inarudi nyakati za mwisho hizi kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ile roho ya Eliya kama ilivyokuwa kwa Eliya Mtishbi, ikawa kwa Elisha, ikawa kwa Yohana Mbatizaji, yuko mtumishi wa Mungu ambaye Mungu atampa roho ya Eliya, atatoa unabii kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unabii anaotoa ni unabii unaohusiana na mambo yote yatakayotokea duniani kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni physical. Kwa hivyo kwa watu wanaosoma vitabu vya Mungu, tunaishi katika kipindi cha unabii kwa saizi. Kwa hivyo huduma pekee ambayo ndio mkombozi itakayotueleza tufanye nini kwa sasa hizi watu wa Mungu. Tunaona vita vya Ukraine na Russia, tunaona vita vya Israel na Palestina, tunaona masuala yote yanayohusu outbreak disease, town, corona, mafua ya nguruwe, sijui mafua ya kuku, malipuko ya maradhi kila siku inakuja maradhi ya ajabu ajabu. Izungumziwa ndani ya kitabu, ndani ya vitabu vya Mungu kuna habari za tauni. Tauni ni outbreak disease kama hizi corona na zingine. Kwa hivyo mtu pekee ambaye atatoa unabii, kuna habari za unyakuo. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba je, kanisa saizi limeshaingia katika kipindi cha dhiki kuu au halijaingia katika kipindi cha dhiki kuu? Unyakuo utatokea kabla ya kuingia katika kipindi cha dhiki kuu, au unyakuo utatokea ndani ya kipindi cha dhiki kuu au baada ya kipindi cha dhiki kuu? Haya maswali yote kila mmoja na majibu yake. Jibu la kweli ambalo litakuelekeza wewe mtoto wa Mungu nini ufanye katika kipindi ambacho tunashuhudia matukio yale ya kinabii. Bwana Yesu asema kwa mtini mjifunze. Mtu ukianza kutoa maua basi unajua mavuno yamekaribia. Kwa hivyo haya yote yanayoonekana, yanayotendeka hivi sasa duniani, Bwana wetu Yesu Kristo ujio wake wa pili kuja kusimamisha ufalme wa Mungu na kuhukumu ulimwengu uko karibu sana. Wakati wowote Bwana wetu Yesu Kristo atarudi duniani kuhukumu ulimwengu na kuanzisha ufalme wa Mungu ambao utakuwa ni wa milele. Kwa hivyo elimu zipo nyingi na kila mtu ana mtumishi wake anayemwamini, lakini kwa mujibu wa maandiko huduma ya mashahidi wawili ndio last say. Watu watabishana mambo mengi sana, lakini huduma ya mashahidi wawili, mtu mwenye roho ya Eliya atakapojitokeza na mtu ambaye ana roho ya Musa atakapojitokeza, shahidi hawa hawatakuwa sehemu moja. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo watakuwa sehemu mbili. Mmoja atakuwa maeneo ya Sodoma, mwingine atakuwa maeneo ya Misri. Kwa hivyo mmoja atakuwa Middle East, Mashariki ya Kati kule, lakini huyu mwingine atatokea maeneo ya Afrika, Misri. Na huko Afrika ni Tanzania, na Tanzania ndio mimi Nabii Eliya, shahidi katika mashahidi wa Kristo mmoja. Hakuna mwingine atakayejitokeza. Ukimisi hii huduma ya Nabii Eliya hii, unabii anaotoa Nabii Eliya ni accurate kabisa. Kwa hivyo ukimisi huduma ya Nabii Eliya, huenda ukaingia katika makucha ya mpinga Kristo. Msikilize sana Nabii Eliya, ndio Bwana wetu Yesu Kristo alikuelekeza kanisa, angalieni nitawapelekea mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii. Mungu akubariki sana katika utangulizi huu. Usikose mfululizo wa mafundisho kutoka kwa Nabii Eliya.
Kama umefurahia na unatamani kuyajua na kuuliza maswali, basi niandikie namba yangu ya WhatsApp, ndio hii hapa. Andika kwenye namba ya WhatsApp, niambie Nabii Eliya, naomba uniunge kwenye grupu la mafundisho niwe pamoja na wanafunzi wako, na sina mashaka na mafundisho yako. Takuunga kwenye grupu, alafu nitaweza kujibu maswali kutokana na mada hii au mafundisho haya ambayo tumejifunza leo.